Haujaisha, ninatabiri huyu binti awe na gari nzuri ya kutembelea.
Amen.
Kabla mwaka hujaisha, ninatabiri huyu binti Mungu atamwinulia watu wenye uwezo watakaomshika mkono kwenye kazi yake.
Amen.
Kabla ya mwaka hujaisha, Mungu atampa mahali pa fahari pa yeye kuishi kama ishivyo Mungu aliye hai.
Kewa TV ni ya uhakika.
Hivi sasa yameibuka mafundisho ya baadhi ya viongozi wa dini yanayowaaminisha wafuasi wao kutegemea miujiza zaidi ili kupata maendeleo badala ya kufanya kazi kwa bidii na maarifa. Viongozi hao wanawaelekeza waamini wao kwenda kwenye nyumba zao za ibada ili wakaombewe wapate mali ikiwemo magari, nyumba, pesa wanazozitamani, lakini pia wanaomba kutatuliwa shida zao. Tunashuhudia kuongezeka kwa wahubiri wanaojilimbikizia fedha na mali binafsi kutokana na sadaka na mauzo ya vitu mbalimbali vya hao watu wanyonge. Wengi wa wahanga wa mahubiri ya aina hiyo ni wananchi wanyonge wanaokabiliwa na shida au matatizo mbalimbali ya maisha yakiwemo magonjwa, umasikini, migogoro katika ndoa, ugumba, kukosa ajira na kadhalika. Ninamshukuru Mungu sana kwamba New Life Outreach si mojawapo wenye mafundisho ya aina hiyo. Lakini vile vile inasikitisha sana kuona kwamba wapo pia wahubiri wachache wanaoshabikia waziwazi maovu ikiwemo ndoa za jinsia moja, ushoga, ulawiti na kadhalika, matendo ambayo ni chukizo mbele ya Mungu. Lakini kama tunavyofahamu, dini ya kweli ndiyo dhamiri ya jamii. Kwa Kimasai wanaita conscience. Kwa hiyo ndiyo dhamiri ya jamii inayopaswa kutuongoza vema kuutambua na kuishi ukweli unaotoka kwa Mwenyezi Mungu. Na tunasoma katika kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza mlango wa 27 kuwa dini ya kweli ni kujitoa kwa Mungu na kuwasaidia yatima na wajane katika shida zao na kujilinda mwenyewe usichafuliwe na mambo ya ulimwengu. Nikisema tena kwa Kimasai, huu mlango Yakobo sura ya kwanza mlango wa 27 unasema, true religion is a devotion to God demonstrated by love and compassion for fellow men coupled with unworldliness. Kwa sababu hiyo, kupitia maadhimisho haya, ninawaomba sana viongozi wetu wa dini, tena ninafanya hivyo kwa unyenyekevu kabisa, nawaomba muungane na serikali kukemea vikali mafundisho na matendo hayo yasiyofaa katika jamii yetu na yasiyozingatia sheria za nchi yetu ya Tanzania. Aidha, na sisi viongozi wote nawaomba tuhimize wananchi kufanya kazi kwa bidii, maarifa na uzalendo, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu abariki hizo kazi zetu. Na naomba sana viongozi wa dini, wa serikali, wa kimila, tuwe mfano katika hili. Bwana Yesu asifiwe. Hivi sasa kuna kasi kubwa ya mmomonyoko wa maadili katika jamii, na mmomonyoko huo unaonekana miongoni mwetu kama wazazi au walezi na hata vijana na watoto wetu. Na kutokana na matumizi holela ya mitandao ya kijamii, jamii yetu na hasa vijana wengi Wanadhani kwamba ili kuwa kijana wa kileo basi unaweza ukaiga mambo yoyote yanayoonyeshwa kwenye mitandao hii, ikiwemo yale yasiyoendana na mila na desturi zetu. Hali kadhalika, tabia ya kutopenda kufanya kazi inazidi kuota mizizi katika jamii, ambapo baadhi ya vijana hawataki kufanya kazi katika sekta za uzalishaji mali kama kilimo na ufugaji ili kujipatia kipato na kujikimu kimaisha. Badala yake wanatumia muda mwingi kwenye kamari au kucheza pool. Vijana hao wamegeuka kuwa tegemezi na baadhi yao hujihusisha na vitendo viovu ikiwemo wizi na unyang'anyi, matumizi ya bangi, shisha na dawa za kulevya, ulevi wa pombe, uasherati, ubakaji, ulawiti na ushoga. Lakini pia tunashuhudia kuongezeka kwa matukio ya mauaji ya kikatili. Lakini kuna ukatili kijinsia, kuna ukatili dhidi ya watoto na wanawake. Lakini tunaona kuongezeka kwa familia za mzazi mmoja. Mtoto anapatikanaje na mzazi mmoja? Lakini watoto wengi wanaozaliwa nje ya ndoa, migogoro ya ndoa, talaka, migogoro ya mirathi, kugombea ardhi, lakini pia ubadhirifu wa mali za umma na hata matukio ya watu kujinyonga. Kama hiyo haitoshi, ulevi na uzembe na kutozingatia sheria za usalama barabarani vimepelekea kushamiri kwa ajali mbaya za barabarani ambazo zinagharimu maisha ya wananchi wengi mno. Kwa mfano, mwaka 2023, mwaka jana, kulikuwepo na matukio ya ajali za barabarani 1733, ambapo vifo vilivyotokana na ajali vilikuwa 1647. Aidha, majeraha wa ajali za barabarani walikuwa 2716. Katika wiki hii peke yake, wiki hii tunayomalizia leo, tena katika mkoa mmoja tu wa Mbeya, nchi yetu imepoteza jumla ya watu 21. Kwenye ajali mbili tu tumepoteza watu 21, na wengine wanaozidi 40 wamejeruhiwa huko Mbeya. Tena vifo hivyo vinajumuisha watoto wadogo. Lakini kwa upande mwingine, mwaka huo wa 2023, mwaka jana, kulikuwa na jumla ya matukio 435 ya ajali zinazohusisha pikipiki yaliyoripotiwa. Na katika kipindi hicho idadi ya vifo vinavyotokana na ajali za barabarani zinazohusisha pikipiki vilikuwa 376. Sasa mimi ninaamini kwa dhati kabisa kwamba kiini cha maovu yote haya ni kukosekana kwa hofu ya Mungu miongoni mwa jamii yetu ya Kitanzania.
Kewa TV ni ya uhakika.